Mwishoni, ili nyanyua mikono yako. Leo ni vyema ukapokea zaidi, kupokea zaidi na zaidi. Ndio unaweza ukasogea mbele kidogo, nikaomba hapo, alafu niweze kukaribisha mtumishi wa Mungu. Sogea mbele kidogo, alafu niombe. Acha tu chombo chako huko, sogea tu. Acha nenda makanga. Leo mimi siachii upako wa namna hiyo. Nataka mje mbele tu kwa ishara ya kutii. Usisahau mwezi wa 11 tuna harusi hapa ya Bwana Mariam, Bi Mariam pamoja na mwenzake yule Dalton. Sogea mbele kidogo. Itakuwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutaanza kutangaza tarehe 15. Kwa hiyo wewe kama hutakuwepo tarehe 15, lakini ujue kabisa kwamba tarehe 12 mwezi wa 11 tutakuwa na harusi itakayofungwa hapa ya Bi Mariam pamoja na Dalton hapa kanisani. Wanyanyua mikono yako juu. Kwa mtatambua hilo. Inawezekana usiwepo siku zote ambazo tunatangaza alafu ukashangaa. Nyanyua mikono yako iwe juu kabisa. Ndio, iwe juu. Sema, E Mungu, nasogea kwako kama ishara ya kupokea yale ambayo yametamkwa ndani ya madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, neema yako ikaje kwangu. Kila aina ya roho ya uharibifu haitapata nafasi ndani ya maisha yangu. Roho ya chuma ulete ninaikataa ndani yangu pia kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, naomba sasa mikono yangu hii uitie nguvu kwa jina la Yesu. Roho ya mikosi naikataa, roho ya balaa naikataa. Kataa kwa nguvu, sema naikataa kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya mila kwa jina la Yesu, haitafanya kitu ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu ikawe juu yangu. Nyanyua mikono yako juu. Sasa unaenda kuomba kitu ambacho unahitaji Mungu akutendee. Wakati nikiendelea kuomba nikisema amen, maana yake tumemaliza katika hiyo sehemu ya kwanza. Nyanyua mikono yako.